Na mtazamaji wa Jimbo TV, wengi tunalitambua zao liitwalo mabenda, ila katika nchi ya Tanzania zao hili linajulikana kama bamia. Sio wote wanaofahamu umuhimu wa mabenda au bamia katika mwili wa binadamu. Zao hili linaaminika kutoka katika sehemu za Ethiopia katika karne ya 12 ambapo raia kutoka Egypt walikuwa wakilima zao hili katika nchi hiyo. Ukiwa nami Bwana Bakari Mwakuzimu na kuletea dondoo maalum katika kipindi hiki cha afya bora. Katika Jimbo TV tukizungumzia umuhimu wa kula mabenda au ukipenda unaweza kuliita bamia. Mabenda au bamia imeaminika kuwa ni chakula mahususi cha kuongeza nguvu za kiume na kuongeza utamu katika tendo la ndoa. Wanawake wanaokula mabenda au bamia huondoa hali ya ukavu katika uke wao na kuongeza raha na mahanjam zaidi wanapostarehe. Michirizi na utomvu unaopatikana katika bamia husaidia kusawazisha kisukari na kuzuia kiwango cha sukari inayotumika katika mwili kutoka kwenye utumbo mkubwa. Nikiwalenga wale wenye ugonjwa wa vidonda vya tumbo maarufu kama ulcers, hasa ulcers ijulikanayo kama peptic ulcers, mabenda huwa na uwezo wa kuziba na kuponya vidonda hivyo ambavyo huwa katika njia ya usagaji chakula. Hivyo basi ni bora kula mabenda iwapo uko na vidonda vya tumbo. Mabenda au bamia hukupa protini zitokanazo katika mboga. Ni protini hizi ambazo ni protini za nyuzinyuzi, yani fibrous protein, zinazosagwa kwa urahisi. Hivyo basi huwa ni muhimu sana unapokula mabenda ili upate usagaji mzuri. Na iwapo unataka kuonekana kuwa wewe bado ni kijana mwenye afya na imara, basi mabenda au bamia yatakupa madini ya vitamin C itakayoshughulikia seli za ngozi yako na kuifanya iwe laini na nyororo. Mabenda au bamia pia huiweka mifupa yako kuwa imara na kuwa yako na madini ya vitamin K yanayokinga upoteaji wa mifupa yako. Bila kusahau kwamba mabenda yanaongeza nguvu za macho, hasa kwa sisi tulio na tabia za kukesha mitandaoni na tarakilishi na vile vile tunakuwa na simu, bila kusahau kwamba tunaharibu nguvu za macho yetu. Hivyo basi usikose kula mabenda katika menu yako ya kila siku ili kuepuka balaa la kupoteza macho. Wanaolalamika kuumwa na joints za mwili, kufura kwa mapafu na kufura kwa koo, basi mabenda ndiyo suluhisho. Katika nchi za Mashariki ya Kati, mabenda hutumiwa kwa wale wagonjwa wa akili punguani ili kuongeza nguvu za bongo zao. Kwa hiyo ili kuboresha kuongeza fikra na akili zaidi, tusiache kula mabenda. Sisemi kama tuna akili punguani, ila bongo zetu zinahitaji kuboreshwa zaidi. Vile vile mabenda au bamia hupunguza dalili za asma. Wale wenye shida katika mfumo wa kupumua, basi halahala mabenda kwa wingi. Pia tusisahau kuwa mabenda hupunguza ugonjwa wa figo yanapoliwa kwa muda. Mabenda yako na madini aina ya folates ambayo ni mazuri sana katika afya ya mama mjamzito, hasa humsaidia katika afya yake pamoja na mtoto wake tumboni. Ni mengi ya kuzungumziwa katika kueleza umuhimu wa mabenda, lakini kufikia hapa sina budi kukuaga na kukuambia ya kuwa usikose kusubscribe, kucomment na kulike na vile vile kushare, na usisahau mpenzi mtazamaji wa Jimbo TV, usikose kula mabenda au bamia kwa kuhofia mtelezo. Kwa heri kwa sasa.